So guys, tuko Garden Estate. Nimeamua kuleta baby boy at least apate ile soft boy era kidogo. Babe, are you happy?
Unajua mimi sikuangi comfortable kama sio karibu na kwangu.
Comfortable aje?
Mm? Sasa wewe umenileta mahali sijui nashindwa hapa ni wapi, babe.
This is home away from home.
Sasa kama ni home away from
Nili decide kubook BNB cause ya watoto nini, at least tunaweza plan for the future.
Oh, ah, hii ni Airbnb. Unajua nilikuwa nashindwa kwani umenileta kwa nyumba ya nani? Ndio maana nilikuwa na stress stress. Ah, na ni supu.
Mambo yangu hayo. So guys, nimeamua kuleta baby boy akuja at least unwind, you know?
Niko kwa Airbnb. Imagine sijawahi kuwa kwa Airbnb.
Anafurahia na si eti juu amelipa anyways, but hiyo bill lazima atalipia in one way or another. So I just want him to relax. Nimekuwa nikimpeleka mbio sana.
Asante. Asante.
So I don't,
In fact, kwa wale ambao mjawahi enda kwa Airbnb kurelax, mnaweza kuja, ni hapa ni Garden Estate hapo Rubis.
Garden Estate.
Yes. Ukuje ukae venye nimekaa hivi, usikie vizuri.
Sasa unacheka na hakuna kitu umelipa. Anyways guys, Only 3500 na najua tu hiyo bado utaniambia una, but anyway just enjoy.
Kwani ni pesa ngapi, babe? Okay.
Unaona? Just enjoy.
3500 hiyo ni pesa naweza kuwa nayo. Ni pesa kidogo.
Aya, toa. No, toa. Na utoe pia za chakula.
Sijasema leo.
Saa zingine unanikatianga, but anyway ni venye tu nakupenda. Amka ende uoge.
Sawa. Wako na what sawa, si ndio? Nimeona Wifi yao ni fast.
Sawa.
Ndio kitu niliingia ya kwanza.
Hebu pita huko, pita uende utoe hizo masuti zako.